Tazama mchezo dakika 90. Tathmini yako kwa vikosi vya timu zote mbili, Young Africans akiondoka na goli moja, alama tatu, lakini akitawala mara ya nne mfululizo anamfunga mnyama.
Dakika 90 zimemalizika. Simba tumepoteza mchezo. Maarifa mwalimu alitoa, aliweza kuelekeza wachezaji namna ya kufanya, lakini niseme ndani ya dakika 90 Simba tuweza kumiliki kila kitu, ila refa tuliyepangiwa leo ndo ameweza kuwabeba Yanga. Niweze tu kuambia mashabiki wa Simba wasema tu hatumtaki Kayoko, hatumtaki Kayoko. Kayoko amechezesha vibaya mpira, katunyima Simba penalti tatu za wazi, ingawa mchezo ulikuwa upande wetu dakika 90. Na niwaombe tu TFF, ikiwezekana mechi za dabi watafute refa kutoka nje ya nchi. Niwaombe TFF. Kayoko ametuharibia mchezo. Itakuwa tushinde tupate point 3 na magoli zaidi ya wawili. Mechi za dabi TFF watafute marefa kutoka nje ya nchi.
Hii imeshapangwa babu, achana nayo.
Imepangwaje kwani?
Kulikoni kivipi? Hii ni mechi ishapangwa. Sasa mnatulikoni mnatuhoji nini? Wewe hamna cha
Umeongea.
Mwendo ni mdundo.
Ijapo hapana, yani asilete kelele ya aina yoyote. Penalty tumekataliwa na goli la Kibu Denis limekataliwa. Sasa kuna maana gani ya ku say this is nothing.
Tunaumia sana. Tunaumia sana. Yaani inawezekana kabisa ndio kesi hujuma, kesi hujuma, kesi hujuma.
Yaani na hujuma,
Tumekosea nini Tanzania? Kayoko. Kayoko amefanya nini Kayoko pale? Kayoko amefanya Kayoko.
na hujuma.
Ndio maana niliandika, mama niliandika message.
Na ndio maana cha wa marefa wafiki mbali.
Nilikuwa hivi kwa nyumbani.
Simba hajafungwa. Kafungwa Kayoko.
So, naomba tuandike, tusome vizuri.
Soma hiyo, soma hiyo.
Soma message kidogo. Soma message kidogo, umeona? Umeona hii? Kupigwa tena. Madhara Yanga tumechoka kupigwa tena, mechi hii tushinde sisi. Sababu Simba anacheza na kikosi kikubwa sana. Ama tena wanakijua kwa kikosi na mpira tumecheza sana mpira. Haya. Penalti tatu akapigwa penalti tatu imekataliwa zote. Haya, ile Kibu Denis ile foul. Ile foul.
Inauma, leo inauma sana.
Leo na sana tumeumia sana. Tunaumia sana sisi.
Pole sana.
Hii mara ya nne.
Kaumiza mechi.
Hii mara ya nne tunafungwa na Yanga. Yanga timu mbovu wanavaa blouse hizi. Wanavaa blouse ni vikanga, kanga mke wangu. Hii kanga mke wangu chukua. Hii kanga mke wangu chukua basi.
Lakini mara ya nne mtani na
Unaona kanga hii? Hii kanga ya mke wangu naitafuta.
Hizi hamna dabi mjomba. Siku hizi hamna dabi.
Kanga yangu hii. Ola blaza kusikia? Umia sana.
Siku hizi hamna dabi.
Nimetoka nyumbani kasema refa, marefa Tanzania hawaendi nje Tanzania kwa sababu marefa wa Tanzania wabovu.
Yanga ni kama wanawamudu sana bro.
Mama Tanzania wabovu.
Refa leo katuua sana.
Nitajie refa gani ameenda nje?
Yanga ni kama wanawamudu sana.
Nasemaje? Nitajie refa ambaye ameenda kucheza mpira nje Tanzania. Nakupa 10,000 sasa hivi. Nakupa 10,000 sasa. Nitajie refa ambaye amecheza mpira Tanzania. Nakupa 10,000.
Dabi ya ngapi mnafungwa hii?
Hii mechi ya nne. 10,000 hapa. Nitajie refa katikati amecheza mpira nje. 10,000 natoa hapa.
Mpira ulikuwa ushatoka nje, refa kazingua.
Na
Umeelewa?
nitajie refa ambaye amecheza mpira Tanzania wa nje.
Refa yeye alikuwa amekuja na matokeo yake.
Nitajie refa gani amecheza mpira nje?
Umeelewa? Kazingua hivi.
Pole sana.
Ndo kawaida yake.
Pole sana.
Kama yake Jesemu anatoa hela.
Kayoko hatumtaki, waambie kabisa.
Jesemu anatoa hela. Jesemu anatoa hela.
Atunyima penalti.
Mpira hakuna.
Hapo mpira ulikuwa umetoka.